Wageni wetu hapa studioni ambao watatusaidia kuchanganua yote hayo. Kwa upande mmoja ninaye Mheshimiwa Nimrod Mbai ambaye ni mbunge wa Kitui Mashariki. Karibu sana kwenye studio za NTV na ni fahari kubwa kuwa na wewe. Kadhalika ninaye mtaalamu wa masuala ya maendeleo ya kimataifa Daktari Kenneth Kambona. Kama kawaida huwa ni shani na fahari kubwa kuwa na wewe hapa studioni. Baadaye kidogo, mtazamaji, vile vile tutakuwa tunajiunga na alikuwa naibu spika katika bunge la kitaifa Farah Maalim na wakili na vile vile mchambuzi wa masuala ibuka humo nchini Alutalala Mukhwana. Lakini kwa sasa tu pengine Mheshimiwa Mbai, kwa kuanza tu taarifa hiyo pengine ya masuala yote ambayo yanaonekana ni bandia, Kenya imekuwa bomba la kupitishia bidhaa bandia.
Nadhani jambo la kwanza ni maneno yenye tunatumia. Unajua Biblia inatuambia ulimi uko na uwezo mkubwa sana, na wakati tunaita Kenya nchi ya mambo bandia, vitu bandia kutoka kwa ndimi zetu, unajua hilo linaweza timia, kwa sababu mpaka saa hizi yale mambo ya Kenya ni bandia haijafikiwa huko. Ni sawa tumekamata vitu bandia kiasi, na tena mpaka tuelezee kitu bandia ni nini. Unajua saa nyingine tunasema hii kitu ni bandia, lakini hatujajua qualities za kitu bandia ni nini. Sasa hii nikisema Salim ni bandia, sasa unajua nimesema na hakuna.
Lakini kumekuwa na ithibati kwamba kwa mfano katika zile senti ambazo zilipatikana katika benki ya Barclays Queensway ilikuwa ni fake cash. Tumeona mambo ya swala ya dhahabu ambayo tumeona zile dhahabu ambazo zilikamatwa katika jengo moja hapa Kileleshwa ni dhahabu bandia na vitu vingi ambavyo vimeweza kuthibitishwa na wataalamu na taasisi ambazo zinaaminika kwamba si vitu halisi na si vitu halali.
Sasa ndio nasema tutofautishane, kwa sababu wakati unasema fedha bandia, sasa wewe unashughulika na fedha yangu, mimi sikuwa nataka ile original. Unajua sijaenda Central Bank kuchukua pesa ya serikali.
Lakini kimsingi
Mimi nimeprint makaratasi yangu, sijasema ni fedha. Alafu nyinyi mnashika mnasema ni fedha bandia, alafu Kenya inakuwa nchi bandia.
hizo karatasi mheshimiwa, hizo karatasi ambazo umeziprint ambazo ni pesa bandia, hauweki tu kama maridadi kwenye album yako ukaziangalia, unatarajia kuziingiza kinyemela katika uchumi wa nchi na uchumi unaathirika.
Unasema unatazamia kuziingiza katika uchumi.
Ndio lengo bila shaka.
Unajuaje lengo? Tuseme hizo makaratasi zote tumeona zikitolewa Queensway. Ni jamaa aliprint picha, yeye ameweka. Sasa hii tukiangalia albamu yako tuko na picha mingi.
Akani
Sasa za Salim, mademu wake, sijui bibi yake, sijui watoto wake.
daktari, kuna uwezekano, kuna uwezekano daktari
Hapa kwa hivyo waje nimalize. Hata hii dhahabu. Dhahabu ni nini? Dhahabu ni nini?
Madini ndio.
Dhahabu ni madini. Kila chuma kiko na dhahabu. So wakati niko na nyundo iko na dhahabu. Alafu unasema hii ni dhahabu bandia. Ni wewe hujatoa ile dhahabu ya ukweli ndani ya hiyo nini yangu.
Tunaposema tunaposema wakati unaposema hii simu ni model fulani, umeona bwana, pengine kuna kijidude kidogo, lakini wewe unapolenga kumuuzia mtu unajaribu kumwambia bwana, hii simu ni simu ya aina fulani kama ilivyo, kwa maana kwamba dhahabu kama ni kile kidude kile kipande, mtu anajua kwamba kipande kizima ni dhahabu, wakati huo sio ukweli wa mambo.
Unajua Kenya is a capitalist economy. We are democracy. Nasema willing seller, willing buyer. Mimi nimekuja na nyundo iko na dhahabu kiasi fulani, nimemea ndugu yangu hii ni dhahabu, ameniambia ni dhahabu, tumenunuana.
Lakini nadhani daktari, itakuwa ni makosa kumwambia mtu kwamba mimi nakuuzia dhahabu kilo moja, wakati kiuhalisia pengine hata gramu 10 ya dhahabu haipo pale.
Sasa mnaingiliana. Mimi nauzia daktari, Salim unasema ni
Pale, yes.
Hata kama
bandia, wewe ununui auuzi. Sasa umeingilia wapi?
ni haramu, huo ni utapeli.
Huyu ndiye ananunua na amekubali kununua ikiwa hivyo. Hakuna utapeli. Sasa mwenye anatapeliwa kwani ana
Labda maoni yako,
Okay, labda
akili zake?
labda tupate maoni yako daktari kwa hili.
yeah. Naheshimu vile mheshimiwa amesema, lakini wacha tuanze hivi. Zaidi ya yale mmesema juu ya pesa bandia, dhahabu bandia, vyakula, tuanze hapa tu kwa hii ninio yenu.
Vyakula
Kuna habari bandia pia, fake news.
ndio
Hiyo sasa imeenea sana. Kuna fake drugs hizo za ninio za kuuzwa chini chini ya. Sasa hatuwezi sema sana sana kwamba hakuna vitu bandia imeenea. Hapa Kenya kwetu tuna vitu bandia sana sana. Hata mmoja amechangia hapa akasema sisi Wakenya, hata sisi Wakenya wote ni bandia.
ni bandia.
Pengine sio hivyo, lakini tumepata kwamba kwa hizi miaka za karibuni vitu zimeenea sana za bandia. Na ndio vile tunasikia mheshimiwa anasema ni wewe ndio lazima uchague, mi ningependa hii simu ama ingine, pengine Itakuhusu wewe mwenyewe ndio uangalie kama hii ni bandia ama sio bandia. Lakini hiyo ninio ya bandia, hiyo pesa ya bandia, gold ya bandia ziko, hakuna.
Tatizo ambalo natofautiana na mheshimiwa Mbaye hapa ni kwamba wewe unaponiletea bidhaa yoyote ile, ni simu, ni dhahabu, hauniambii kwamba kinyume na mataifa mengine.
Na tatizo. Yes. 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 Yeah.
Kwa mfano nimekwenda katika mataifa mengine, unakuta simu ambazo zinauzwa dukani, anakuambia hii bwana ni simu ya aina fulani na bei yake ni kiasi fulani.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Hii simu ni imitation tu ya hii, lakini zile specifications ambazo ziko hapa sizo ambazo ziko hapa. Na kwa sababu hiyo hii nayo kwa sababu ni imitation ni bei fulani.
Yes.
Wewe mwenyewe unakuwa na uwezo wa kuchagua na haimuhusu mtu mwingine, lakini pale ambapo unaponiambia kwamba hii ni dhahabu na wakati hii si dhahabu,
Hapo ndio, hapo tumeelewana vizuri sana. Unaweza nunua vitu, unajua hii sio original.
huo ni utapeli.
Hata madawa ndio.
Unaweza ukanunua mwenyewe.
Unaambiwa hata kwa duka kwamba hii ni generic, wanaita generic, na hii ni original. Hapo ni sawa. Lakini sasa tukiingilia mambo ya gold bandia, dhahabu bandia na vyakula bandia, hapo sasa tunaingilia mahali mwananchi mwenyewe ama uchumi wa nchi au sifa ya nchi inaanza kuzoroteka kabisa.
Hata vyakula.
Ukiangalia sasa tuseme ukienda kwa masoko ya kitaifa, mataifa, alafu sasa uulize hii ni dhahabu kutoka wapi? Hii ni ya Kenya. Hapana, hiyo weka kando kidogo. Na hii ni ya kutoka wapi? DR Congo. Pengine tuangalie hii kidogo ndio tu, hiyo ya Kenya hatuna hakika sana kwamba ni sasa hiyo inatudhuru kama nchi, uchumi yetu ina
Tutakuja kuangalia pengine haya yote yana taathira gani kwa sifa za Kenya na hadhi ya Kenya kimataifa, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa kitengo hicho.
Yeah, kimataifa, yes.
Lakini mheshimiwa, kwa upande wako tuna sheria, maanake nyinyi ni watungaji sheria. Wengi wanasema pengine haya yanafanyika kwa sababu labda nchi haina sheria za kutosha za kupambana na bidhaa bandia kuingia kwenye masoko yetu.
Unajua niliongea kwanza na sikumaliza statement yangu.
Ndio.
Kuna bidhaa ambazo zinatumika na wananchi direct. Tuseme mambo ya sukari, mambo ya madawa, mambo ya vyakula. Hizo serikali imeweka kitengo KEBS, standard inspecting bodies, agencies za kuangalia, na zikisema hii si sawa, basi inakuwa si sawa, kwa sababu ulikuwa iletwe kwa soko.
Ndio.
Tuliona mchele ambayo imeharibika, hiyo si mchele bandia, ni mchele imeharibika. So hatuwezi sema serikali haina sheria vile. Serikali iko na sheria, na ndio unaona miaka mingi tumeishi unanunua sukari na uko na hakika ni sukari mzuri. Umejuaje? Kwa sababu uko na hakika serikali imeangalia hii sukari kabla haijaletwa kwa soko. Unaenda chemist, unaambiwa hii ni generic, hii ni original, itakuponyesha lakini sio kama hii. Na serikali hizo zote imeangalia, kwa sababu Kenya tutengeneze hizi dawa. Sasa unanunua. Jambo lenye nahofia lisije likaletea utata katika nchi yetu ni hii mambo ya fedha bandia, dhahabu bandia. Hiyo tusiingizane na mambo ya sukari, tusiingizane na mambo ya madawa. Kuna zile bidhaa sisi kwa wananchi ni kama hapa news. Sasa hizi NTV policy yenu kwa NTV mkisema tutaleta news hivi. Hata niseme ni bandia ni kwa huko nje na nyinyi mliamua itakutoka hivyo, na labda kuna wale watu wameifurahia ikuwa hivyo. Mimi ni kelele napiga tu nasema ni bandia. Kwa sababu umesema Nimrod alisema fulani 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 hivi. Labda si kusema, lakini kwa sababu reporter ameleta, nimeona kama headline ya leo, one of the newspapers za nchi yetu, mtu fulani ambaye alianguka zamani na hana ruhusa ya kuongea kwa mambo ya watu anaongea, alafu inawekwa headline ni kwamba ni kama hiyo ndio the standard operating procedure, ni kama Kenya iko namna hiyo. Na hiyo newspaper iko na uhakika na inaweza simama kifua mbele iseme hii ndio news ya kabisa tumecover na Kenya iko hivyo. So wakati nauza dhahabu yangu na ndugu yangu anaamua kununua, vile nyinyi mnauza news yenu na mimi naamua kununua, mtu mwingine anaamua kununua, sasa pale hakuna shida. Shida ni mahali.
Shida ni mahali inatokea ni kwamba unapouza hiyo dhahabu yako inamgusa vipi mtu mwingine wa pili na watatu, kiuchumi, kimaendeleo, kiheshima, kiitibari. Hapo ndipo matatizo yapo.
Unajua jambo la kwanza ni dhahabu iko na mnunuzi na iko na muuzaji.
Kwa hiyo pengine
Na wale mwenye ananunua hajasema mimi nimeuziwa kitu mbaya. Umeona hatujaona mtu ameenda police station kuripoti kwamba nimekonewa, hii dhahabu ni mbaya. Hatujaona. Hatujaona mtu mwenye ameenda akasema Mtu alikuja kwa M-Pesa yangu akatafuta change akanipea euro fake. Hatujaona benki na complain. Hii pesa zimetoka kwa bank. Bank haija complain ya kwamba hizi fedha ni fake. Sasa sisi third party ndio tunakuja na duru mingi ambazo pia kisheria zitaenda mahali.
Kwa hiyo mheshimiwa, kidogo tuelewane. Kwa hiyo kwa watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa hivi, manake bado mimi sijakuelewa vizuri hasa msimamo wako ni upi katika swala zima hili. Wewe unahisi kwamba it's none of any other person's business kama vitu ni bandia au si bandia, ndivyo unavyosema labda?
What is our business is what we are consuming. I represent people. Nimechaguliwa na wananchi. Siwezi taka watu wa Kitui East wakipewa sukari mbaya. Siwezi taka watu wa Kitui East wakipewa mchele mbaya. Siwezi wataka watu wa Kitui East wakipewa madawa mbaya. Na najua serikali iko na vitengo za kuangalia hizo vitu kama ni mbaya ama ni mzuri kabla zienda dukani.
Lakini wewe hujali kwamba pengine mtu wa Kitui East anaweza kwa njia moja au nyingine akapokea noti ambayo ni bandia ambayo chanzo chake ni hapa Nairobi?
Sijali kwa sababu serikali inaangalia zile noti zinaingia kwa market.
Mheshimiwa,
Saa hizi wewe uliona note fake lini kwa market? Saa hizi nionyeshe note fake kwa market.
mimi si mtaalamu wa masuala ya fedha.
Ndio nasema hata kwa duka ni lini? Saa hii ukienda police station, any police station, tuseme tu
Ndio nasema kwa mtu wa kawaida, kwa mtu wa kawaida, mtu wa Kitui East ni vigumu sana kwa mtu wa kawaida kuangalia hivi noti, kwa kuangalia tu akajua kwamba hii ni bandia.
ndio nasema nenda Mombasa Central Police Station. Uangalie complaint ziko kwa OB. Angalia the last 200 OB entries. Hakuna mahali kuna nilipewa noti bandia.
Kwa hivyo wewe unahisi kwamba kuwe na noti bandia au kusiwe, hiyo si biashara ya mtu wala hatu
Hakuna. No, sigusiwe, lakini mahali tumeziweka media na social mainstream media na social media, mahali tumeziweka hiyo level ndio naomba tuzitoe, kwa sababu zinaleta tatanishi ambayo hakuna. We are creating what we are trying to magnify. Tunafanya kitu kidogo inakuwa kubwa. Kamera moja ilishika jamaa ametengeneza noti zake, labda ni mtu wazima alikuwa anajifunza printing, then inakuwa sasa ni noti bandia ziko Kenya zimejaa, na tukiangalia Kenya mzima hakuna bank. Sasa hii hakuna bank imecomplain anywhere in this country ya kwamba tumeletewa noti bandia.
Nafikiri tumpatie nafasi, manake naona tayari wakili, mwanasheria na mtaalamu wa masuala ya Ibuka Alutalala Mukhwana ameshaingia studioni, na kama kawaida huwa ni fahari kubwa sana kuwa nawe katika mijadala kama hii. Kama nilivyosema mtazamaji, wakati wote kutoka sasa tutakuwa vile vile tunajiunga na aliyekuwa naibu spika katika bunge la kitaifa Farah Maalim, ambaye ananifahamisha kwamba yuko barabarani mbio mbio kufika hapa ili kuwa sehemu ya mjadala huu. Wakili, unatukuta tunazungumzia suala la kuenea na kukithiri bidhaa bandia, kuanzia vyakula bandia, pesa bandia. Tunazungumzia sasa taifa limetekwa na mjadala wa dhahabu bandia. Ni kashfa ambayo imewahusisha viongozi wa hadhi katika nchi hii, na wengi wanahofu kwamba hivi vimekuwa na athari gani katika uchumi wa nchi. Wewe unazungumziaje mjadala huu?
Naam, asante sana kakangu, pole kwa kuchelewa. Barabara za Kenya unavyojua kila kitu gushi, sio? Naomba msamaha, lakini nashukuru kwa mwaliko.
Ndio, karibu sana.
Swala hili wakati nimeingia nilikuwa pale chini nikiangalia mlivyo kaka zangu walipokuwa wakizungumza, na mimi ukinipa dakika moja tu nataka nikusomee taarifa fulani, ahadi fulani iliyotolewa tarehe 3 mwezi Februari mwaka 2013.
Ndio, endelea,
Ndipo uone na watazamaji waone chimbuko la gushi nchini. Maana huwezi zungumzia jambo usipoenda kwenye shina lake. Mzizi ulipandwa lini? Mti ukamea. Tunazungumzia sasa ni mti na matawi yake, umenawiri sana. Sasa naomba dakika moja tu.
endelea,
Wakati serikali iliyoko sasa ikizindua manifesto yake, hivi ndivyo tulivyoambiwa. Kwa Kiingereza kinatafsiri: We are committed to growing an economy by double digits, create 1 million jobs annually, create 24 hours economy.
endelea.
Doctors and healthcare workers will be properly paid. No woman will pay for maternity care. For Kenya will travel, no Kenyan will travel abroad for medical treatment. Our teachers will be paid. Our policemen will live in modern housings. Strikes will end with the Kibaki government na yule jamaa wa vitendawili. It's a long one. Lakini inaishia tarehe 3 mwezi wa pili 2013, naye Mheshimiwa William Ruto wakati wakizindua manifesto ya Jubilee. Bila kuonekana ambaye nawaonea waliomo serikalini. Haya walioahidi wameyafanya? Nikiangalia uso wako kakangu, hutaki kujibu, lakini jibu lililo katika uso wako ni kwamba hawajayafanya. Gushi manake nini? Gushi manake ni uongo.
Wajua tukitumia lahaja fulani tusiwe tunawachanganya watazamaji. Gushi maana yake ni uongo, kwamba mtu anachukua chuma fulani ambayo si dhahabu akaipaka rangi inayokuwa sawia na dhahabu akaiita nini? Dhahabu.
Na Mheshimiwa Mbai anasema yeye hana tatizo na hilo. Wewe kama umenunua ni shauri yako.
Basi jamani, sasa huo si kama kuwalisha wanafiki na waongo. Mwongo ni mwongo, hana jina lingine. Mkora ni mkora. Hivyo kakangu, mimi ninavyosema ni hivi, hili jangamizi la bidhaa gushi lazima liangaliwe katika mtazamo wa utendaji kazi mbovu na viongozi wetu waliomo serikalini. Maana samaki akioza huanzia kichwani, na mmoja akioza mtungo mzima umeoza.
Unaoza, ndio.
Viongozi wetu walituahidi kwamba watafanya mambo katika mirengo fulani,
Hilo halijafanyika.
halijafanyika.
Ahadi bandia.
Ahadi gushi. Walipotuahidi kwamba hakuna atakayekula mlungula wala milungula wenyewe, walituahidi kwamba polisi wataishi katika makao mazuri na yaliyo mema. Leo hiyo wamefurushwa majumbani mwao na ambao sasa waende wakaishi na raia. Walituahidi kwamba migomo itaenda na Mheshimiwa Kibaki na yule mzee wa vitendawili. Leo hii mzee wa vitendawili ndiye wamemwalika serikalini kuwaokoa. Gushi ni wanasiasa. Gushi ni Uhuru Kenyatta, William Ruto na serikali yake. Sasa haya yote yanayofanyika na si dhahabu bandia tu kakangu.
Tulikuwa na taarifa hapo awali kabla hujaingia, taarifa ambayo imejaribu kutuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyo, kuanzia vyakula, kuanzia pesa bandia, kuanzia ahadi bandia, mambo mengi sana ambayo chimbuko la pahali ambapo tupo leo tumekuwa na kama ulivyosema ni kuanzia huko nyuma, lakini katika miezi ya hivi karibuni imekithiri sana.
Naam.
Na viongozi, unapozungumzia viongozi, wapo viongozi wa taifa ambao wamechaguliwa na wananchi. Mheshimiwa ambaye yuko hapa, baadaye kidogo mheshimiwa mbunge wa Kitui Mashariki, lakini na ni mwanachama wa chama cha Jubilee ambacho ndicho
Mheshimiwa mbunge huyu? Samahani, samahani.
Jubilee, yes.
kiko madarakani kwa sasa hivi. Labda ungependa tu kuzungumzia yale ambayo wakili amezungumzia.
Oh, naam. Kunradhi, kunradhi.
Yo, ndugu yangu kwanza hajasema jina, sasa sijui nitamuita nani.
Anaitwa Alutalala.
Oh, Msalala.
Alutalala ndio
Alutalala. Unajua ni mwananchi, ni Mkenya na ako na ni
ni mwanasheria.
Hebu shika.
mwanasheria na ako na ruhusa ya kuongea kulingana na
Oh, Dr. Alutalala Mukhwana.
vile anaona mambo yakiendelea.
Aha.
Lakini tukirudi hapo, wacha turudi hapo kwa siasa kwa sababu amegusia siasa kidogo. The first term 2013 2017 hatukuwa na hii mambo ya gushi. Sasa hii wakati hatukuona hatukuona pesa gushi ikitolewa kwa at this level, hatukuona
Kulikuwepo mambo mengi yalianza. Ukirudi mwaka ukiangalia katika labda sio mheshimiwa, labda sio kwa kiasi hiki ambacho tunaona, lakini zilikuweko. Ukiangalia taarifa hiyo kuanzia mwaka 2016 kulikuwa tayari na baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa zimewahi kupatikana.
Kabisa, kabisa.
Ndio nasema hizi at this level, wakati huyu jamaa yako akitendawili amekuja, ndio tumeona dhahabu gushi.
Sio jamaa yangu mimi.
Mara ya ni jamaa huyu, mara ya mwisho
Mbona wangu?
Daktari.
Mbona wangu?
mara ya ngoja nimalize daktari.
Lazima hilo uweze kuchanganua.
Wewe ndio umesema jamaa wenu tumemwalika atuokoe, na sasa anaokoa nani?
Sikusema wewe, tumesema samahani, samahani kwenye
Na yeye mwenyewe ndiye amekuja na dhahabu gushi. Na ukiangalia wakati alikuwa prime minister, the last time kusikia mambo ya dhahabu imepotelea Kenya Airport, Harambee House, ni huyu jamaa ndiye alikuwa prime minister. Sasa ameingia hajamaliza mwaka, tunasikia dhahabu imepotelea State House, imepotelea JKIA. The same same guy. The same same vitendawili guy. Kwa hivyo tusiende huko, kwanza tuongee kuokoa Wakenya na mambo.
Mheshimiwa, dhahabu haijapotea isipokuwa yale ambayo yanaonekana ni kwamba ni
No, dhahabu imepotea.
Bandia.
Kuna jamaa anasema dhahabu yake imepotelea JKIA.
hapana.
Kesi kubwa actually ni dhahabu kupotelea JKIA, hata si mambo ya dhahabu gushi.
Ndio.
Na sijui atupatie neno ya Kiswahili, kwa sababu dhahabu yenye tunaongea mambo yake sasa hivi ukienda hapa River Road, anza pale kwa Hindi kununua pete, utambua hii sijui ni karat kiasi gani ya dhahabu, hii inatoka 2,000, hii ni 3,000, mpaka ya milioni 1 utapata pete, na hizo zote zote ni dhahabu. Utoke kwa hiyo duka yenye iko na license, ukuja hapa kwa street, utauziwa necklace yenye inakaa dhahabu na 10,000 na shilingi 10. The same necklace ya dhahabu ilikuwa inauzwa 100,000, umeipata pale kwa street na 10,000 na 10 shillings. Na kwa sababu wewe mwananchi utoshei kwa ile 100,000, unachukua hii ya kufanana ya 10 shillings.
Lakini kimsingi pengine
Ndio naomba na Waswahili, ngoja nirushe swali moja tu. Waswahili, kwa sababu jamaa alikuja vizuri mwanzoni, maana ya gushi ni urongo.
Na hii mambo ya generic ni nini? Kwa sababu wakati niko na aspirin, nakwambia hii ni aspirin original na hii ni aspirin generic.
Generic.
Hii ni dhahabu original correct, nitakuuzia sijui inaitangwa nini hizo vitu, nitakuuzia 100,000. Na hii ni coated. Hii tumefanya kucoat, nitakuuzia 10 shilling. The same necklace. Hiyo tunaweza ita nini? Ndio tuelezee Wakenya ukweli mahali huko.
Tofauti, yes.
Tofauti iko hapa mheshimiwa, labda nikusaidie kidogo. Ni kwamba wakati unapokwenda na unipatia mimi kama mteja machaguo hayo yote kwamba hii ni halisi na bei yake ni hii, na hii si halisi bei yake ni hii. Mimi mwenyewe nafanya uamuzi kulingana na yale ambayo umenielezea, lakini haya ambayo tunazungumzia, pesa ambazo tunazungumzia ni pesa bandia. Hakuna mtu atakwambia kwamba hii ni noti 1000 bandia na hii ni noti 1000 ambayo ni halali, wewe uchague unataka gani. Hakuna hiyo.
Na ndio nikauliza swali moja, swali.
Wanaleta ndio.
Shida hii pesa tumeona ikitolewa Queensway Barclays ni nini? Shida yake ni nini? Tuanze hapo.
Swala nafikiri hapo
Ndio, daktari, tunachanganya wananchi,
Ndio tuelezee wananchi ukweli.
tunachanganya mambo.
ndio.
Yeah, tunachanganya mambo hapo.
Ndio kwa sababu nataka tuelezee wananchi ukweli. Unajua tunaweza stua nchi mshtuko ambao you know the uoga, mtu muoga anaongopanga the imaginary fear.
Wacha
Unaogopa kitu, ile kitu yenye iko kwa akili yako kiuoga, iko shida, lakini vile tumeimagnify sio vile.
Kwa hiyo wewe huoni mheshimiwa, kama mbunge wa bunge la kitaifa, huoni shida kuwa na dola bandia zenye thamani ya shilingi bilioni 2, daktari?
hapa nafikiri tunachanganya mambo hapo. Tukiongea juu ya generic, generic sio generic, ni hiyo ni kitu ingine kabisa, kwa sababu generic tuseme kama kuna dawa inaitwa mambo alafu generic yake ni jambo. Hiyo ni sawa kabisa, na tena serikali ya Kenya na hizo maninio zote zinaheshimu hiyo kabisa. Hiyo sio bandia, hiyo ni generic. Ni kama kununua kama gari inaitwa tunatoa Japan, unaambiwa hii sio mpya, hii sio ya kutoka dukani, lakini hii ni imetumika.
Imetumika.
Hiyo ni sawa kabisa. Tuache hiyo mambo ya generic na nini hiyo, tuingilie hii mambo ya bandia kabisa.
Ambayo ni bandia kabisa kabisa, sio kile ambacho umeambiwa.
Unajua wewe unauza hii kitu lakini unauza migodi sijui ya aina gani. Hapo ndio tutakuwa tutatatua jambo.
Mheshimiwa ndugu wakili.
Unajua mimi heshima yangu kwa viongozi wetu ni kubwa sana. Lakini tatizo kubwa ambalo wao hutupatia ni kwamba ukweli huwa wametengana nao mara nyingi. Na si walaumu, maana kazi yao inahitaji huwa ni mtu mwenye ndimi nyingi. Ukienda huku watumia mmoja, ukirudi huku watumia mwingine, ili wawe ni wenye kuwa wananawiri katika hiyo siasa. Ukweli ni kwamba generic na gushi ni kama mchana na usiku, giza totoro na mwangaza wa jua aliotunukia Mwenyezi Mungu.
Ni tofauti.
Generic ni ile hali ambapo watu fulani, wanasayansi, wafanyabiashara hupata leseni kutoka kwa wenye kutengeneza, hiyo inaitwa original.
Yeah. Utafiti ambao
Kwa mfano ukienda India, India imekuwa ni taifa kubwa kwa sababu imenawiri katika kutengeneza madawa ambayo yanaitwa generic. Na inakubalika. Hata vitabu, sisi wasomi vitabu, vipo vitabu ambavyo ukinunua Marekani ama Europa bei tofauti. Lakini kwa ajili ya nchi zinazostawi kuna bei ya vitabu ambavyo kwa chapa zake, chapa yake ni duni na bei iko chini na tunaruhusiwa.
sawa sawa kabisa.
Huo ni mfano wa generic. Gushi ni wizi, gushi ni ukora, gushi ni utapeli.
Gushi utapeli.
Mheshimiwa asituambie kwamba kuna tofauti, gushi ni ukora. Na mimi nilivyosema ni hivi kakangu, madhila yote na ilikumba taifa hili ni kwa sababu wanasiasa wamekuwa ni wenye kutepetea katika kazi yao, iwe ni katika masala ya barabara, iwe ni katika masala ya mashamba, iwe ni katika masala ya vifaa ambavyo vyastahili viwe ni vyenye kutusaidia, lakini vinaelekezwa kwingine. Na mara nyingi mimi wakati mmenipa fursa kuzungumza hapa, nimesema kwamba jawabu katika taifa hili litapatikana ile siku mwanawe Jomo ataamua kwamba aitende kazi. Juzi amejaribu, lakini tena naona giza totoro limeanza kuikumba. Mimi sitaki tuharibu muda mrefu wa wananchi watazamaji kwa hili swala. Hili swala la gushi ni swala ambalo latokana na utendaji kazi mbovu wa serikali.
Ni utendakazi mbovu tu au ni ubinafsi
Naomba
Wajua utendakazi mbovu huwa na sababu kadhaa. Kwanza ni kwa sababu waitenda kazi vibaya, kwa sababu ikienda vibaya pia nao wako na faida fulani kule chini. Nikupe mfano wa hii dhahabu ambayo inaitwa gushi na noti za bandia.
za bandia hizo?
Wakati polisi wanaposhika dhahabu, mara hiyo hiyo wanaita waandishi habari na wanaitangaza kuwa ni gushi. Je, kuitambua dhahabu iliyogushi na isiyogushi watumia macho ama kuna bidhaa, kuna vifaa maalum?
Kunapaswa kuwa na vifaa maalum.
Vipo vifaa maalum. Inakuwaje polisi mara tu wanapoishika dhahabu wanasema tumeshika dhahabu bandia?
Najua.
Kitandawili hapo. Pili, noti bandia. Juzi walishika noti bandia kule Ruiru, na hiyo kesi naifahamu vizuri kwa sababu mimi ndiye wakili anayesimamia hiyo kesi. Mara moja tu hivyo akatangaza kwamba ni noti bandia.
Bandia.
Kiwango cha bilioni 2. Bilioni 2. Kakangu, aliye na uwezo wa kubainisha noti iliyo bandia na isiyo bandia ni nani?
Polisi.
Lazima hizi senti zipelekwe kwenye treasury. Wako na vifaa maalum. Hata kama wako na ile taa ya mwangaza ambayo unaweza ona noti bandia, watachukua siku ngapi wahesabu noti bilioni 2? Ambalo limeanza
Kwa hiyo unachosema wakili, labda kwa manufaa ya mtazamaji, unajaribu kusema vipi yani?
naja ambalo sisi mawakili tumeligundua ni kwamba mara nyingi hizi noti huwa si bandia. Mara nyingi zingine huwa ni nusu bandia, chache bandia, zingine ni asilia. Lakini swala la gushi pia limewekwa na kunawirishwa na washikadau wengi, kwa sababu tena ni chombo cha kujitakia pale. Maana dhahabu ikishatangazwa bandia, hata kama thuluthi yake ndiyo bandia na ile nyingine si bandia, iendako ni ahera, hakuna anayejua.
Kwa hiyo kwa kiwango fulani nakubaliana na Mheshimiwa Mbae kwamba
Alianza
Kwa sababu ikiwa hivi bidhaa ni bandia, mimi ningetarajia hivi. Kwanza zinaposhikwa waite mawakili wa mshukiwa, hivi vyote vifunge pamoja, vipelekwe kwenye wataalam. Wakati zinafunguliwa mawakili,
Lakini wakili, wewe ni mwanasheria na unafahamu kwamba ili polisi pengine wavamie sehemu na kukamata, kwa sababu mbona wasije kwangu nyumbani leo kwa mfano, wakavamia na wakasema bwana tumepata bwana hiki na hiki ni bandia, ni bandia.
hapo. Yes.
Lazima kuna uchunguzi fulani unafanywa kabla hata ya kufanya raid kama zile. Huoni kama kuna mantiki hapo kweli?
kakangu wewe mgeni Kenya wewe, polisi huwa wanashuku, ni kweli wanashuku, lakini ikumbukwe kwamba wanaposhuku huenda wakakuwa ni wenye kushika ile mshukiwa na bidhaa zake. Polisi hawana ujuzi wa kubainisha sarafu noti bandia. Walio na utaalamu wako katika kitengo ambacho tumeita Treasury Central Bank.
Unatupeleka katika masuala ya kisheria na kuprove na jinsi utakavyo prove na jinsi ya ni masuala pengine ya, lakini hautarajii kwa hali ya kawaida bila shaka kwamba upate nyumba ambayo ina mirundo na mirundo ya noti na ni katika nyumba, bila shaka haimkiniki kwa mwananchi wa kawaida ambaye anakutazama, hatarajii hilo.
Yes, yes, yes.
Tunatarajia mazingira kama haya yapatikane katika benki na katika taasisi za fedha. Kwa hiyo tayari kule kupata pengine noti nyingi sana katika nyumba ya mtu wa kawaida tu, tayari inaanza kuzua shaka.
Ngoja, nakubali kwamba kwa kawaida mirundo ya pesa yaleta taharuki na shaka, nakubali.
Shaka.
Na ndio maana utaratibu ambao katika kimombo unaitwa due process uliwekwa, kwamba sasa ushanishika, niko na bidhaa, kwa kweli ni mrundiko, kuna shaka, lazima utaratibu ufuatwe. Lakini nikumbushe kwamba hizi senti unazoona ambazo zinapeanwa katika makanisa milioni 1, milioni 2 kila wiki, nazo ukienda kule zinazotoka pia ni mirunduko ya manoti. Kwa hivyo si mirunduko yote ambayo ni gushi. Ndivyo yalivyo katika taifa hili. Kuna wanasiasa ambao wako na vyumba maalum ambapo pesa zimejaa hadi ukutani. Huo ndio ukweli, lakini hutoupata katika vyombo vya habari kama vyenu. Utayapata katika barabara, katika uvumi na katika ile inaitwa wayside media.
Naomba tusipotee njia
Daktari, tusipoteze mjadala, tusipoteze mjadala, ni kweli.
kwa sababu tunaongea juu ya vitu bandia. Vile zinatokana na nini ndio inatakiwa tuchambue vizuri tupate suluhisho tukiendelea mbele. Nafikiri hapa katikati kuna mambo vile wakili anasema na nini, watu wanachanganya vitu, lakini tumekubaliana ukweli ni kwamba tuna vitu bandia na imeenea sasa sana sana Kenya.
Ukweli na inaathiri nchi.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Na ningesema kwamba pengine imekuwa hivyo kwa sababu ya huwezi kutofautisha mambo bandia na corruption yetu, yeah? Kwa sababu imeenea, kwa sababu mambo ya corruption imeenea pia. Sasa ndio tunasema tufanye nini ili turudishe ama tuelekeze nchi kwa njia ile ambayo watu watatuamini.
Sasa umeturudisha katika mjadala wa asili.
Yes, wasili. Kwa sababu Kenya ni nchi ya kutegemea nchi za nje. Mimi kama mtaalamu wa nje. Sasa watu wakianza kuhofia kwamba vitu za Kenya ni za bandia, goldi, tuseme chakula, tuseme zile vitu tunapeleka nje kama hata kahawa, chai na nini, tutakuwa na shida kubwa sana.
Chai, kahawa,
Sasa kwanza inatakiwa jina yetu kama nchi iwe safi. Mimi nilisomea Nigeria kwa wakati mmoja. Na kuna wakati chochote ambacho ilitoka Nigeria watu waliangalia na akasema hii imetoka Nigeria, tuangalie vizuri sana. Lakini hatutaki kama nchi tuelekee huko.
tuingie katika ndio
Tukubaliane kwamba kuna vitu bandia, kuna mchezo ambayo inachezwa vile wakili amesema na vile mheshimiwa amesema, lakini hayo kwa nchi kila kando.
kando. Ukweli ni kwamba tuna vitu bandia.
Ukweli ni kwamba tumepata pesa bandia kwa benki ambayo ni maarufu sana duniani, Barclays Bank. Tumepata dhahabu na ilikuwa inashughulikiwa na mtu ambaye ni maarufu, mwanasiasa Mkenya ambaye anaheshimiwa duniani. Sasa hapo ndio ningeomba tuelekee tuone ni nini tufanye ili mambo haya. Mheshimiwa alisema vizuri sana kwamba tuna hii nini inaitwa KEBS.
Ndio.
KEBS ni Kenya Bureau of Standards.
Bureau of Standards, ndio.
Kuna shida huko. Kuna hizo kuna yes.
Kuna matatizo, taasisi ambazo zinasaidia kuweka
Salim,
Yes.
ndio.
ngoja niseme hivi. Kamwe mimi sitakubali na sitatumia ulimi yangu kuchoma nchi yangu. Na wakati tuko national television na tunatumia matamshi kalikali kwa kwamba Kenya vitu ni bandia, kila kitu ni bandia, kila kitu ni bandia.
Lakini kama kiongozi una wajibu mheshimiwa, kama kiongozi wa kitaifa, mheshimiwa, una wajibu wa kisheria na kikatiba kuwaambia wale unaowakilisha ukweli kama ulivyo.
Pale kuna shida pia, tunaweza ipeleka nchi yetu. Chenye sababu sitaki kusema vile ni the underlying facts, sababu yenye itanifanya niseme hivyo. Sasa hii ndugu yetu amerudia mara karibu tatu. Ni ukweli tumepata pesa bandia katika benki maarufu. Wakili ametuambia hii pesa bado haijulikani kama ni bandia. Unajua la hii sasa hii in the medical field, mtu akufe hapa kwa barabara until daktari amuone confirm huyu mtu amekufa, wewe sema amekufa.
Hizo ni details.
Police, it's not details, it's facts.
Mheshimiwa,
Daktari mpaka hata polisi hapaswi kusema huyu mtu amekufa mpaka wakati ataenda hata aendi mochari mpaka apate daktari amconfirmie this person is dead, nao ndio ataingia kwa record ya watu wenye.
ndio nasema.
Anashuku.
Sasa mambo ya kusema na uhakika ya kwamba hizi fedha ni bandia kwa sababu ni mingi.
Naam.
Tumeona kina Mayweather, umeona Mayweather akisimama kwa room na ako na fedha imejaa euro hizi. Hizo ni bandia kweli? Tumeona kila mahali, hata watu wengi duniani magari mia imeshikana na zimejaa fedha kwa buti, hizo ni bandia kweli? Hazijasemekana ni bandia. Na secondly, pesa bandia ni nini? Hiyo ndio swali muhimu. Ndio tuseme hii fedha ni bandia, fedha bandia ni nini? Kwa sababu mimi nimeprint vitu zangu. Nyinyi mmetoka huko na bidii zenu na mambo ya uchunguzi yenu na mbio zenu, mnashika makaratasi zangu, alafu mnaambia inji hii fedha ni fedha bandia.
We nani alikupa mamlaka wewe ya kuprint? We. Nafikiri tuachie huo mjadala hapo kwa sasa hivi, ndio.
Ngoja nimalize tu, alafu mnataka wananchi wajae hiyo hofu. Sitaki tujaze wananchi hofu.
Wewe haswa lengo lako la kuprint hizo pesa, wakati pesa tunajua taasisi ambayo inaruhusiwa kuprint.
Yes.
Wewe una print hizi pesa kwa nia gani?
Nyinyi pale umeprint taswira ya taifa.
Mheshimiwa, tusiende huko.
Sasa lengo lenu la kuprint taswira ya taifa ni nini?
Tusiende huko.
Kila ndio nasema swali, sababu ya kusema vile ni tusije tukaweka wananchi hofu kubwa ambayo haiko.
Kwa sababu
Yes, kuna shida, lakini mahali tumeiweka, naomba tuitoe huko tuilete kwa level ya mwananchi.
lakini tuna wacha tupate mapumziko. Wacha tupate mapumziko mafupi, lakini tukirudi vile vile mtazamaji, tunazungumzia haya yote ambayo tumekuwa tukijadili hapa, kuingizwa midomo ya kisiasa na kauli za kisiasa. Tutakuwa tunawasikiza wanasiasa wetu wanazungumziaje haya yote, viongozi ambao tumewapa dhima ya kuweza kuongoza nchi na kutoa mwelekeo kwa wananchi wanazungumziaje haya mambo na kwa kiasi gani wameingiza siasa katika mjadala ambao una athari kubwa kwa maisha ya Mkenya wa kawaida. Hii ni NTV Sasa, usiende mbali, tutakuwa tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Kama ndio mwanzo unajiunga nasi na kuhakikishia kwamba huu mjadala sio mjadala bandia, isipokuwa tunazungumzia masuala bandia na ghushi. Ni mjadala ambao umetokota hapa studio. Bila shaka naona wengi wanazungumzia swala hili katika mitandao ya kijamii, na vile vile tunafungua nambari zetu za simu sasa hivi. Iwapo una mchango wote, maswali, maoni au dukuduku lolote kuhusiana na kinachozungumzwa hapa, basi utakuwa huru kufanya hivyo. Nambari zetu za simu utaziona katika runinga yako, unaweza kuchangia moja kwa moja, ila katika mitandao ya kijamii wapo wengi wamezungumza na yapo mengi yamezungumzwa. Kwa hiyo tunaanza kuyadondoa mmoja baada ya mengine. Wanasema kwamba tuanze na hiki kilichopo hapa. Huyu Yusuf Ismail Ahmed anasema bidhaa ghushi hufanya nchi nyingine kukataa kufanya biashara na nchi yetu, kwani wataona serikali pia inaweza kuwa ghushi. Ni moja kati ya mambo ambayo au ya maoni yaliyo na uzito mkubwa, kwa sababu kuna mambo ambayo bila shaka tutakuja kuyazungumzia baadaye. Jacob Okello anasema kuna ongezeko kubwa la bidhaa bandia kwa sababu serikali imezembea kutekeleza yale yapo ya miundombinu kupigana na huu uhalifu. Ada wanayotoza kwa bidhaa halali pia iko juu zaidi na inafanya bidhaa hizo kuuzwa bei ghali sana. Kila kitu kinaongezeka, inabidi watu watafute njia mbadala, na hapo hapo ndio bidhaa ghushi zinaingia. Na anashangazwa huyu Sami anasema, mheshimiwa, hii ni yako. Anashangazwa sana na mchango wako kwenye swala hili. Anasema vipi utaheshimika huku unapigia upato wafanyabiashara walaghai? Ajabu ni kwamba hata wahusika sugu katika sakata ya dhahabu ghushi ni wale waheshimiwa, nao wanatupa sera bandia. Utamjibu, lakini amesema kwamba anashangazwa na unavyozungumza kuhusiana na swala hili. Na Joel Kamau anasema asante sana Joel, tumepata maoni yako. Na Migwa Steven anasema ni kweli kabisa, Kenya ni nchi bandia anavyosema yeye. Haya, asante sana. Lakini Nedke anasema kuna uhaba mkuu wa asante sana Nedke, tumepata maoni yako. Na vile vile Yusuf, tumesoma maoni yako, asante sana. Mwasimba anasema watafanya nini na wao ndio kusema na kutenda. Haya, maoni yake huyo, asante sana kwa maoni yako. Valentine Oroke anasema mbunge mbona utetei watu wa Kitui? Anasema mbona utetei watu wako? Hili swala ghushi linawaathiri pia wao. Kwa nini unasema kwamba matatizo ni ya watu wenyewe? Haya, utawajibu pia hao. Haya, Francois anasema kivipi serikali inadai kupigana na bidhaa ghushi ilhali wao wenyewe ndio wahusika na biashara ya bidhaa ghushi? Wapo na biashara wanaofanya biashara halali wanaathirika kwa kufungiwa bidhaa zao. Francois, asante sana kwa maoni yako, na bila shaka ni jambo ambalo linaibua mjadala mkubwa hapa studio. Kumbuka kwamba vile vile tunataka wewe uchangie popote ulipo. Iwapo unaona maandishi hayatoshi, una dukuduku la kutoa na mazungumzo, basi tupigie simu kupitia nambari ambazo utaziona kwenye runinga yako. Haya, kwa hadi yote yataendelea na mwenzangu Salim Swali, lakini mbali na hayo kuna mambo mengine pia yanaendelea katika maeneo tofauti. Kumbuka kwamba mbunge wa Kirinyaga Waiguru yuko katika kamati ya Senate kujibu masuala kuhusiana na hali ya kaunti yake. Na mbali na hayo, kumbuka kuna mkutano wa Umoja wa Mataifa UN Habitat unafanyika Gigiri. Na vile vile mbali na hayo tunaye mwenzetu Zakius Mosame. Tutaungana naye hivi punde kuhusiana na yale yanayojiri katika sehemu aliyoko. Kwa hiyo Zakius, kama unanipata hapo ulipo, hebu tujuze ni lipi jipi ambalo unatuambia kwa sasa.
Asante sana Harith, tunakujia moja kwa moja kutoka kijiji cha Kajoro, eneo bunge la Nambale hapa katika kaunti ya Busia. Hapa tumefika tu kuweza kuweka macho makini kuhusiana na kisa kilichotokea hapo jana katika nchi jirani ya Uganda, ambapo Wakenya waliokuwa wameenda kwa maombi huko katika kanisa la Katoliki kule Uganda waliweza kufariki kutokana na baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Gari la matatu liliweza kupoteza mwelekeo na kuingia katika lile kundi la watu walikuwa wakielekea kule, na baadhi tu waliweza kufariki ni kutoka hapa Busia, hususan kijiji hiki cha Kajoro, ambapo mmoja waliofariki Evelyn Masinde anatoka hapa. Na sasa naomba tujiunge moja kwa moja na mumewe marehemu ambaye labda ataweza kutueleza tu kwa ufupi mambo yalikuwa namna gani. Anza kwa jina lako, labda utueleze ilikuwa namna gani.
Kwa majina naitwa Masinde Vincent. Mimi ni mkazi wa hapa Kajoro.
Ilikuwa siku ya Jumapili jioni ambaye mke wangu alijiunga na kikosi cha kuenda Namugongo kule Uganda kwa maombi maalum yenye huwa inafanyika kila mwaka ambaye itaadhimishwa tarehe 3 mwezi ujao. Lakini jana jioni, mchana kitu saa 5 hivi nikapata ripoti ya kwamba amehusika kwa ajali kule Uganda, sehemu inaitwa Iganga.
Labda imekuwa mara ngapi mkeo kwenda haya maombi?
Hii nilikuwa mara ya kwanza yeye kuenda, ingawaje kwa muda, kwa miaka zenye zimepita alikuwa akitamani sana kuenda, lakini hakuwa anawezewa kufika kwenda.
Asante sana. Bila shaka huyo ni mmewe marehemu Evelyn. Vile vile kuna hawa wenzake ambao wamekuwa wakishiriki naye haya maombi. Mama, kwa jina, haraka haraka, jina lako.
Jina yangu ni Dada Rosemary Auku. Mimi natoka Kisoko Parish na mimi nimetembea mara tatu. Mwaka huu sikuwezeshwa kwenda, lakini nilitembea mpaka Kimatuni ambapo wenzetu wa kutoka Naitiri tulikutana nao wakaenda Mukura na nikarudi. Na huyu mwenzangu Matilda tunatembea naye. Tunatembea na nataka kueleza ni kwa nini walianza mapema. Huwa tuna Sunday hatutembei, lakini vile walitoka Iganga walitaka kwenda kuomba misa Namagunga na ni distance kidogo, ndio sababu walianza mapema sana ili wafike huko wakati wasome misa ya Jumapili.
Asante. Vile vile kuna padri ambaye marehemu amekuwa akishiriki kanisa lake, labda kwa jina lako.
Father Taga James, msimamizi wa parokia ya Kisoko. Hapa tumekuja kufariji familia hii ya Masinde kumpoteza mama wetu Evelyn Masinde. Sema pole kwa familia na tuko pamoja na familia. Na safari hii huwa nafanya kila mwaka, natembea wakisali barabarani kuelekea Namugongo. Kwa hivyo walikuwa safarini, ukahusika katika hali ya ajali, tukampoteza mama Evelyn. Kwa hivyo Kisoko tumepoteza wawili, Evelyn na Sara, na mtuombee. Na huzuni kwa familia, kuna majeruhi wako hospitalini. So pray for us. Na tunaendelea na imani, hatufi, tunashikilia imani yetu.
Labda hii ajali imeweza kufupisha yale mambo walikuwa wakiendelea ama wataendelea kuelekea kule Namugongo, na ni watu wangapi walikuwa katika safari hii?
Na ni wengi kwa sababu njiani kuna wengine wanajiunga, hatuna idadi kamili. So wale ambao wenzake Evelyn na Sara wanaendelea, wako safarini, wanaelekea Namugongo, hawajakata tamaa. Naelezwa karibu 80 wa Bungoma Diocese. Kwa hivyo wanaendelea na safari, wanaendelea kuombea wenzao ambao wametuacha.
Bila shaka basi ndio hivyo hali ilivyo hapa Busia. Kumbuka basi vile vile wengine waliohusika katika ajali hiyo walipata majeraha, wameweza kuletwa katika hospitali ya rufaa ya Busia. Wengine wameruhusiwa kuelekea nyumbani, lakini bado kuna mmoja anajulikana kwa jina Kelvin ambaye alipata majeraha mabaya na kwa sasa amelazwa kule, anaendelea kupokea matibabu. Kutoka kwangu hapa Zakius Mwasame na kurejesha kwako Harith.
Naam, asante sana Zakius Mwasame, na kutoka kwake tunaelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Taita Taveta, eneo la Voi. Tunaye mwanahabari wetu Billy Otieno ambaye amejumuika na baadhi ya wahudumu wa bodaboda na wanataka kuzungumzia swala ambalo linawagusa na kuwaathiri sana katika shughuli yao. Billy Otieno, kama unanipata, hebu nijuze ni yapi ambayo wanabodaboda wanasema siku ya leo.
Naam, shukran kabisa Harith Salim. Tuko moja kwa moja katika mji wa Voi hapa kaunti ya Taita Taveta, na tumekuwa tukizungumzia swala kadha wa kadha, ikiwemo ni swala la riski ya kuendesha bodaboda haswa masaa ya usiku. Hivi majuzi tumeweza kupata watu watatu ambao wameweza kujeruhiwa na mmoja kuweza kufariki baada ya bodaboda kuweza kupata ajali. Na swali langu kuu leo kwa hawa waendeshaji wa bodaboda ni kuwa kama wanaweza kuwa wamebeba pia abiria ambaye yuko pale na labda ajali kama hiyo iweze kufanyika. Na ajali hizi ambazo zinafanyika zinaweza kuacha wengi katika hali mahututi na pia wengine kupoteza maisha. Ananiunga hapa ni mwenyekiti wa Umoja Riders hapa mjini Voi anayejulikana kama Dudu. Dudu, labda tuelezee, labda leo unaweza tuelezea haya masuala. Tumekuwa tukiweza kupoteza watu wengi katika hii sekta ya bodaboda, na pia kuna wengine wenyu wanapuuzilia sheria ambayo inasababisha maafa haya.
Kwanza labda niseme katika sekta ya bodaboda ni sekta ambayo imeajiri watu wengi, lakini ndani yake hakukosi pia wahalifu ambao wako ndani ya pikipiki. Kwanza tutasema insecurity kwa bodaboda ni changamoto kubwa sana kwetu katika mji wa Voi. Kuibiwa pikipiki wakati tunabeba abiria, unakuta tunaibiwa pikipiki pamoja na abiria kujeruhiwa, ambayo ni changamoto kubwa. Pili, unakuta waendeshaji wengi wa bodaboda katika mji wetu wa Voi ambao wanafanya katika masaa ya usiku wanatumia vilevi kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo tunawaomba sheria iweze kutekelezwa usiku na mchana. Si mchana peke yake ndio sheria inafuatwa, usiku sheria haifuatwi. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanatumia pikipiki wakati wa usiku waweze kuzingatia sheria, na tunawaomba abiria wanayeabiri hizi bodaboda wakati wa usiku waangalie dereva aliyoko makini na ametekeleza sheria ili aweze kupelekwa mahali salama.
Naam, ni hayo tu kutoka kwa hawa wahudumu wa bodaboda, na aliyeongea hapa ni mwanaharakati pia katika mji huu wa Voi ambaye anajulikana kama Dudu. Ni hayo tu kwa sasa, na ningeweza kurudisha ama ningependa kurudisha usukani kwako bila shaka katika studio Nairobi.
Asante sana Bill Otieno. Kumbuka kwamba bodaboda limekuwa ni swala ambalo lina matatizo chungu nzima. Ukiangalia katika maeneo tofauti kumekuwa na changamoto kuhusiana na bodaboda, mbali na usalama, ajali nyingi ambazo zinasababishwa na bodaboda. Sasa tunarudi pale pale, hili swala la bidhaa ghushi linaathiri vipi Kenya kama nchi? Nataka maoni yao kupitia mtandao wa kijamii. Wengi wametuma maoni yao, tunashukuru sana kwa kushiriki kipindi hiki kwa njia moja au nyingine. Na sasa pia nambari za simu ndio hizo utaziona hivi punde. Tunataka mchango wako. Iwapo umeona maandishi hayatoshi, basi tunahitaji kusikia sauti yako, upaze sauti yako kuhusiana na hili ambalo tunalizungumza. Lakini Eric Tanui anasema kwamba yeye hajashangazwa kwa sababu viongozi wengi wana vyeti ambavyo sio halali, vyeti fake anavyosema, na kesi tumeziona mahakamani kuhusiana na baadhi ya wanasiasa wanapelekwa mahakamani kutokana na vyeti vinavyodaiwa kuwa ghushi. Kwa hiyo ni swala limeingia mpaka katika mabunge ya humu nchini. Mbali na hayo ni kwamba anasema mchele pia ni ghushi, mafuta ya kupikia ghushi, mafuta ya kawaida, samaki pia nasikia siku hizi wanakuwa wa plastiki. Kwa hiyo amekata tamaa kuhusiana na mambo yanaenda. Wakati mwingine mtu unabaki ukitizama tu, huna la kusema, lakini ni mambo ambayo yamewatamausha Wakenya na ndio leo tunajadili kujua tatizo hasa liko wapi na athari yake iko vipi, na iwapo viongozi wetu wanajali mambo yanayotokea katika taifa hili. Kwa hiyo Salim, tusubiri simu huku ukiendeleza mjadala kuhusiana na haya.
Naam, asante sana. Na sio tu kwamba viongozi wamechukulia kwa mzaha kama unapenda kusema hivyo, au pengine wamechukulia kwa juu juu swala zima hili la ghushi. Kwa masikitiko makubwa wameingiza siasa ndani yake Harith, na kujaribu kuonyesha kwamba hili si jambo ambalo linamgusa Mkenya wa kawaida, si jambo ambalo lipo hai, bali ni masuala ya kisiasa. Tusikize tu baadhi ya wanasiasa wanazungumziaje baadhi ya yale ambayo tunajadili hapa, mfano hayo ukiwa ni swala hili zima la sakata ya dhahabu.
Rais akaongea na AU na sisi kama serikali tukaunga mkono kwamba former Prime Minister apatiwe kazi ya mambo ya infrastructure ya Afrika, kazi ya kushughulikia muundo msingi katika bara letu la Afrika. Lakini mimi nataka niwaambie kazi hiyo ambayo alipatiwa haikukuwa na mambo ya madini na mambo ya gold huko ndani. Nafikiri alifika akatekwa nyara na wengine wakamuingiza kwa mambo hiyo ya madini na gold.
We need to see that man who is now going around in funerals and in political rallies talking about how he's a whistleblower. He needs to go record a statement at the DCI and give the investigating agencies the information that he has.
Wewe kama ni whistleblower, mimi nikajiuliza, ulikuwa nyumba moja na wale walaghai, wale watapeli maconmen wa dhahabu, mlikuwa na wao. Umetoka Nairobi na wao mpaka Dubai, na unatuambia wewe ni whistleblower. Kwanza tuambie, Ulitoka Nairobi na conmen ukienda Dubai kutafuta nini na ulirudi Nairobi na nini?
Na mimi nilipoona ukora hii, ni mimi ndio nilipeleka maneno nikasema hii uchunguzi ifanyike vizuri. Sasa ingine mimi wanasema ati Raila ako pande ile. Wale wezi ambao wanajulikana mpaka waingize maneno hapa na pale. Hii kitu ya dhahabu ukweli itakuja kujulikana.
Mtazamaji, ndivyo mambo yanavyoendelea na jinsi viongozi wetu wanavyozungumzia mambo ambayo wakati mwingine hata yanatishia uhusiano wa Kenya na jamii ya kimataifa. Daktari.
Yeah. Yale ambayo inanishangaza ni kwamba biashara ya dhahabu inafaa ihusu wanabiashara sana sana, kama ya biashara yoyote, lakini unakuta kwamba hapa Kenya biashara ya dhahabu sasa ni wanasiasa tupu ndio wamejaa. Kwa hiyo kuanzia juu, hata wametaja jina ya Mheshimiwa Mtukufu Rais mpaka huku chini. Sasa hapo ndio naanza kujiuliza, hii ni ufisadi ndio imeingilia mambo hata ya biashara ya zile vitu tunajua kawaida. Kawaida Kenya tumekuwa na dhahabu tangu mwanzoni, kule Kakamega, kule Migori tumekuwa tukiuza nje dhahabu na vile vile madini zingine. Tuna best titanium huko chini, hata kuna Kwale na nini na nini.
Kwale na kwingine Kilifi, ndio.
Lakini sasa na wale ambao wanahusiana na hiyo ni wa biashara, wanafanya biashara, lakini unakuta kwamba sasa hizi mambo ya fake ni wanasiasa tu. Tujiulize, kama ni Barclays Bank pesa ilipatikana kwao, kwani Barclays Bank haijui pesa bandia na pesa ile ya kweli? Kwa sababu Barclays Bank kazi yao ni pesa. Hiyo ndio kazi yao kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Na nasema kwamba fedha hizo zilikuwa katika
Sasa yeah, na sasa wengine wanasema ati pesa hiyo pengine sio fake. Basi kuna siasa ndani, kwa sababu Barclays Bank hiyo ni kazi yao. Ni kama wakili anajua mambo ya uwakili kuanzia sheria tangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo ndio kazi yake.
na sheria zinavyosema
Huwezi kuniambia Barclays Bank haijui hii ni fake. Basi hapo ndio tunauliza mimi kwamba wanasiasa wanatafutia nini huko ndani?
Wewe si mwanasiasa wakili.
Naam.
Je, unatamaushwa na kauli za wanasiasa wakati nchi inazungumzia masuala mazito kama haya, masuala ambayo wakati mwingine yanatishia hata ule uhusiano wa kidiplomasia wa Kenya na marafiki zake wa nje, na wanaingiza siasa humu ndani? Inakutamausha kama mwanasheria, kama Mkenya?
Bila shaka inatamaushwa kakangu, kwa sababu wanasiasa ndio walio serikalini, wao ndio huamua tutalala vipi, tutaamka vipi, tutakula ama hatutokula. Hawa wanasiasa wao uwezo wao karibu na wanawake Mwenyezi Mungu. Wakiamua kwamba mtalipa housing levy, mtalipa. Wakiamua kwamba VAT itaenda 16%, mtalipa. Hivyo Kenya, ile siku ambayo tutasuluhisha kero la mwanasiasa, tutakuwa tumetibu ugonjwa nchi hii.
Kwa maneno mepesi sana, unajaribu kusema kwamba Kenya imetekwa nyara na wanasiasa?
Ni kweli. Tatizo tulilonalo katika nchi hii ni wanasiasa. Hamna tatizo jingine.
Mheshimiwa Mbae, wewe ni mwanasiasa, nyinyi mmeteka nyara nchi yetu, hatuna pahali pa kupumulia, ni kweli?
Kenya iko na serikali ambayo serikali iko na vitengo tatu. Kuna legislature, kuna judiciary na kuna executive.
Mahakama, executive.
Wanasiasa walitolewa kwa executive wakabaki kwa legislature peke yake, hawako kwa mahakama. Sasa wakati tunasema
Wapo tu wanasiasa wengi ndani ya executive,
hakuna mwanasiasa kwa executive, lakini wakati unaandikwa pale kazi unawacha usiasa, unaanza ile kazi.
jina limebadilika tu, lakini wote ni wanasiasa.
Hata sasa hii wewe sasa hii mwenyewe ukiandikwa nini Harambee House ama uandikwe DO, sasa hutaanza kutangaza, utawacha mambo ya kutangaza. Wakili tukimwandika chairman wa ni fulani fulani, atawacha mambo ya wakili afanye hiyo kazi. So wale wanasiasa ndugu zangu wanaongea ni wale wako kwa legislature, wale wamechaguliwa na wananchi saa hizi, na yao ni kutunga sheria na kupiga siasa. Tusikatae sasa, kwa sababu siasa inapigwa. Hii mambo ya gold umeona wanasiasa wakiongea, mambo ya fake money wanasiasa wanaongea. Na ndio mimi nikasema kama mwanasiasa sitatumia kinywa changu kuchoma nchi yangu. Na ndio naona nimetofautiana sana katika huu mjadala. Kwa sababu saa hizi kuna mama ameshika karatasi Kutoka kwa daktari anaenda kununua dawa. Kuna mama saizi ananunua chakula ya mtoto wake, alafu namwambia hizo vitu ni fake, ziko na uchafu, ni mbaya, serikali haijaangalia. Yule mama tutamwambia nini, ndugu zangu? Kwa sababu ngoja nimalize wakili.
Samahani, samahani kaka,
Ndio wakili.
wajua atapotosha taifa.
Endelea, endelea. Nataka tuweke sawa basi.
Mahakama walitaka bilioni 34 ili wafanye kazi vilivyo. Wanasiasa waliopatia,
Waliwapatia ile inawatosha,
Mahakama.
kwa sababu si lazima upewe kile unaomba. Budget zinakuja, budget zinakuja kutoka treasury wakiwa wamepanga vile wanaona estimates.
kisha lawama inakuja
Sasa hii inaendelea mambo ya estimates za budget. Sasa hii inapaswa kuwa mkutano hizo ma estimates hizo, lakini kulingana na ile pesa ziko, unaona Public Service Commission wanapewa hii ya kulipa watu yao. Judicial Service Commission ndio mahakama iko.
Swali la moja kwa moja Mheshimiwa Mbae, swali la moja kwa moja ni kwamba wakati ambapo tunazungumzia masuala mazito ya kitaifa, wewe unahisi kama mwanasiasa, unahisi vibaya kwamba wanasiasa wenzako wanachukua swala kama hili badala ya kutoa mwelekeo kwamba tuacheni taasisi zinazochunguza zichunguze na zituambie ukweli, badala yake wanachukua haya mambo na kuyapeleka katika majukwaa ya kisiasa kwa manufaa yao wenyewe. Inakukasirisha kama kiongozi?
kwenye matanga.
Wajua unaambiwa usichukie mchezaji, chukia mchezo. Sasa hii siasa ndio iko hivyo. Sasa ukichukia wale wachezaji, sasa ni kama kuona football unaanza kuumwa na kichwa ati umeona mchezaji. No, wachana football kabisa kama upendi, kwa sababu siasa sijashika mdomo wa mwanasiasa yeyote. Na sasa mwanasiasa akiona Nimrod sasa hii nikipatikana na
Huoni kama wanafanya wanasiasa wenzako ni kuwachezea shere wa Kenya?
sasa hii nikipatikana na kitu fake nikiuza, kuna jamaa tulikuwa tunashindana, amekuwa akitafuta nafasi mahali nitatoa some soft bell ya nigonge, mahali nitawachilia tu nafasi ya kunigonga, na nimepatikana hii kitu yenye inaweza chafua jina yangu. Huwezi mwambia usigonge Nimrod hapo, atanigonga. Umeona jamaa huyu mwingine wamekuwa akitafutana na huyu jamaa mwingine na wataungania rais 2022, alafu mmoja anasemekana ako na fake gold. Huwezi ambia yule mwingine asigonge huyu, kwa sababu ni kama timu zikicheza tu. Ukiona Man City pale wamewachilia defender amelala kidogo, kunafungwa.
Kwa hiyo unachosema, unachokiri hapa ni kwamba masuala mazito ya kitaifa yanachukuliwa na wanasiasa kwa maslahi yao.
Yes.
Si kwa maslahi yao, ni kwa maslahi ya kuendeza siasa zao. Hiyo ndio biashara yao.
Ndio kwa maslahi yao.
Na ndio nasema tutofautishe hiyo maneno na nchi. Wajua tunaweza ongea kitu ambayo
Hawa ni viongozi wa nchi, Mheshimiwa Mbae. Hawa ni naibu rais ni kiongozi wa nchi.
Wakati nagonga, wakati
Waheshimiwa wabunge ambao tumewaona hapo ni wa viongozi wa nchi. Wewe ni mmoja kati ya viongozi wa nchi.
Yes. Yes.
nakubali kabisa. Chenye nakataana.
Kwa hivyo hauwezi kutenganisha nchi na wao.
No, unaweza tenganisha. Chenye nakataana kwa sababu ngoja nimalize,
Haris, nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Endelea. Maanake naona unatutoa katika ule
ngoja nimalize kuelezea.
Yes.
mwelekeo ambao tunaelekea.
Ngoja nimalize kuelezea. Saa hizi tuseme dawa Kenya kama ni madawa tunatengeneza ni kidogo sana. Zile madawa mingi na zile za muhimu zinatoka nchi za nje. Vifaa za hospitali, vifaa zote zenye tunatumia zinatoka nje. Bunduki zenye polisi wanatumia zinatoka nje. Na mpaka hakuna mwanasiasa utapata kwa port ama huko kwa mahali zinanunuliwa. Mimi sijui vile an original dawa inakaa. Kuna wale watu wameandikwa kuangalia hizo vitu.
Naona line, naona wakili, naona wakili kidogo tu.
Na wakili akiongea mimi na nyamaza, ngoje nimalize.
Shikilie pumzi kidogo mheshimiwa, maanake naona line za simu zimefurika simu sana sana. Nipatie Robert kutoka Kilifi.
Hello.
Hujambo?
Sijambo, habari ya kaka?
Salama sana, karibu kwenye mjadala.
Nashukuru bana.
Ndio.
Mimi ilikuwa nataka niulize sasa, kama itakuwa kama wabunge wetu ndio wanahusika na hizo kufanya maneno ya bandia, kununu, kuuza vitu bandia, Kenya yetu ni nchi yenye inaheshimika. Alafu sasa Kenya itakuwa, ninasikia ni wajumbe wetu, wajumbe wengine walikuwa wanasema ati wanang'ang'ana na upinzani. Sasa ukitaka kuangalia wamo hapo ndani, sasa itakuwaje? Sasa inaruhusiwa mpaka huko sasa, mpaka alikuwa tunaona kwa kitu kama Facebook hivi tunaona imetengenezwa marobot ya kupika Kenya kwa watu na wengine wandio.
Kwa kimsingi asante sana Robert, kwa nimekuelewa vizuri anachozungumzia. Bila shaka Robert hapa ni kwamba yale ambayo yanatokea hapa nchini yanafanya Kenya inafanyiwa istihizai, inafanyiwa dhihaka, watu wanadhihaki kwenye mitandao ya kijamii.
Right. Yes, yes.
Ukiangalia utakuwa umeona hizi memes ambazo zinafanya istihizai kwa Kenya, kwa wananchi wa Kenya, kwa serikali ya Kenya, jambo ambalo bila shaka halijamridhisha. Jesse kutoka Nairobi, habari gani?
Yes.
Halo.
Hujambo?
Sijambo.
Karibu sana kwenye NTV Sasa.
Asante sana, naangalia mjadala na swali langu ni hili.
Ndio.
Mimi nimenunua bidhaa kutoka UK na hizo ni vitu zangu binafsi, sio za kuuza.
Ndio.
Ni vitu zangu, zile za watoto wangu nimenunua. Kwa nini zimefungiwa huko na mimi sina haja na kuuzia mtu chochote?
Umefungiwa wapi?
Huko kwa poti tunaambiwa ziko kwa poti na zingine ziko airport zimefungiwa.
Na bila shaka hilo ni swala la kibinafsi na pengine ni muhimu ukifuatilia kupitia channels ambazo zinahusika. Mwingine labda kwenye line ya simu. Halo. Meru, Eden kutoka Meru, unanipata?
Nakupata Bwana Salim.
Ujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante. Mimi kwa mtazamo wangu, shida ambayo tuko nao Kenya ni ya wanasiasa. Wanasiasa wetu ndio wanachangia katika hizi janga ambalo tupata kama nchi sasa hivi, kwa sababu unavyosikia hata katika hilo jadala linaendelea pale, kama huyo mbunge wetu ni mtu ambaye yapenda kukwepa sana ukweli, kwa sababu serikali ina kitengo maalum na vile vile tukipata katika janga kama hili ambayo imetokea na imeenea katika nchi nzima, ni lazima sisi kama wananchi tuwe ni wenye tunaweza kulaumu ile serikali, kwa sababu ndio tumewapa jukumu la kulinda nchi kwa kivyovyote vile.
Kwa hiyo wewe kimsingi ungependa kuona mambo yanakwenda vipi?
Mimi kwa kimsingi napenda tusiwe tunapata ati kwa sababu jamaa ako kitengo hili, yule ako kitengo hili ndio wanafanya kazi vile. Tunataka serikali iwe ni yenye wanachukulia kwa uzito na wafuatilie hii kitu kwa undani kabisa na wapate shida ukweli wa mambo.
Ukweli wa mambo. Shukran sana, asante sana. Ninaye vile vile Godfrey kutoka hapa Nairobi. Godfrey, habari ya sasa hivi? Godfrey, unanipata?
Yes, nakupata bana.
Habari ya sasa hivi?
Mimi niko salama, labda nyinyi studio.
Salama sana. Uko kona gani ya Nairobi rafiki yangu?
Niko hapa Dagoretti.
Karibu sana kwenye mjadala.
Mimi niko na shida mbili. Hii Kenya yetu tuko tuna shida mbili peke yake. Tukimaliza hizo shida tutakuwa sawa.
Ndio. Moja.
Shida ya kwanza ni mahakama. Mahakama, mtu anashikwa leo na inasemekana amepata kitu na hiyo kitu imepatikana na bado inasemekana inafanya uchunguzi. Uchunguzi gani unafanywa?
Naam.
Mtu ameshikwa na pesa na ako nazo na inasemekana tu uchunguzi ukifanywa ndio ashtakiwe.
La pili?
La pili ni wanasiasa. Kitu ambacho kiko serious wanachukulia kama ni siasa. Kila siku ni kelele, wanataka kulaumiana kwa ile kitu yenye iko. Kitu iko wanaanza kurushiana maneno huku na pale. So huyu anarusha maneno, ule mwingine anarusha maneno, ndio anaonekana kama ni innocent.
Aha. Kwa hiyo unaona kwamba tukitatua hayo mawili, mahakama na wanasiasa wetu, tutakuwa tuna taifa zuri na nchi yetu itakuwa sehemu nzuri ya kuishi.
So I think hiyo tutakuwa sawa kabisa.
Asante sana. Na labda nitaanza na wewe manake mengi zaidi mheshimiwa ambaye yako kwa upande wa wanasiasa. Wengi wanahisi kwamba unakwepa ukweli katika mjadala huu. Hilo ni mosi, lakini pili wanahisi kwamba tatizo kubwa la nchi ni nyinyi wanasiasa kama alivyotangulia kusema wakili.
Sikatai mtu akiangalia kwa at the face value yale maneno naongea anaweza sema anayepa ukweli, na si maoni mbaya, lakini mimi naelewa na najua siepi ukweli. Na wakati nasema siwezi tumia ulimi wangu kuchoma nchi yangu ni kwa sababu naelewa haya maneno tunaongea iko na wanasiasa, iko na wanabiashara ambao wako juu zaidi, ambayo mwananchi sasa anapewa pressure ambayo si ya mwananchi. Hakuna mwananchi ananunua dhahabu on daily basis. Hakuna mwananchi anatumia euro shillings. Alafu hapa Nairobi ukienda pale police station hakuna, ni watu wachache utapata wana complain nimepata fake money 1000 shillings, 100 shillings not fake. Sasa hiyo na kuna mwananchi, ngoja sasa nimalize tu.
Lakini mheshimiwa,
Kuna mwananchi anaenda kununua chakula mchele kwa supermarket, alafu tunamweka off ya kwamba hizi vitu ni fake. Kwa sababu gani? Mtu mmoja mlaghai alipatikana na dhahabu.
hatusemi, nataka
Kuna mwananchi anaenda kununulia mtoto wake dawa, sasa hii tunamweka off ati hii vitu ni fake, kwa sababu kuna mtu alipatikana na mayuro fake.
tunachosema mheshimiwa, tuwekane sawa, tuwekane sawa, tusipoteze hapa na tusiwapoteze wananchi, kwamba hatusemi kwamba kila kitu ambacho kinapatikana humu nchini ni fake. Tunachosema ni kwamba Kasi ya kupatikana vitu ambavyo ni bandia, kuanzia vitu ambavyo vinatumika na mwananchi wa kawaida mpaka hizo pesa ambazo unazitaji na dhahabu, imeongezeka. Si hali ya kawaida na ni jambo ambalo bila shaka linawatia wasiwasi wa Kenya wengi. Haya mambo yote yana athari fulani katika uchumi wa Kenya kwanza, lakini pili katika sifa ya Kenya ndani na nje ya kimataifa. Hilo ndilo jambo ambalo tunalizungumzia.
Sasa ngoja niseme pale.
Daktari, labda
Umekuja umeongea jambo la maana ukifunga ya kwamba inaathiri uchumi wa Kenya na inaathiri uhusiano wa Kenya katika nchi za nje. Ukweli na naunga mkono ile. Lakini tukiongea yale, kwanza tutenge wananchi wasiumizwe na yale. Kwa sababu
ni nchi yao.
Utawatengaje na madhila mnayotekeleza nyinyi na kuyaunga mkono ndio yanaumiza wananchi? Utawatenga namna gani?
Wacha nichangie haya.
Daktari,
chenye sababu ngoja nimalize tu.
Yeah.
Sababu yenye nasema tutenge ni hivi.
Yes.
Mwananchi ako na daily life. Sasa hii wakili, mwananchi ako na daily life. Mwananchi anaenda hospitali, ananunua chakula, ananunua kila kitu kwa duka. Na hizo vitu KEBS hailali ikifanya. Alafu sasa tunamweka ya kwamba vitu zote, ama umeongea vizuri ya kwamba hii hali imeongezeka, lakini bado imedhibitiwa. Mimi naweza sema imedhibitiwa.
Sidhani kama imedhibitiwa. Daktari,
Imedhibitiwa.
Tuanze hivi, kazi kubwa zaidi ya kiongozi wa nchi yoyote wa chama chochote ni nini?
tuendelee ndio.
Ni kulinda maslahi ya wananchi. Awe rais, awe naibu wa rais, awe mbunge, awe gavana na nani. Sasa tunawachagua ili kwamba ikitokea jangwa kama hili la vitu ufisadi. Saa hizi ningekuwa nimesikia kwamba inaitwa komiti ya, kama kuna kwa bunge kuna komiti ya kuangalia hayo, imeita ni kama ni Balala ama nani yule ambaye anasimamia mambo ya mining na nini. Ashaitwa akaulizwa hii mambo ya gold imekuwaje, kwa sababu sisi tunawategemea watu waongee kwa niaba yetu. Lakini sasa kama mbunge mwenyewe ndiye anasema hiyo iwachiwe KEBS, na KEBS tukiongea vizuri ana kipawa ama wana, kama bunge wana kipawa za kuita KEBS.
Hata hao KEBS.
Waiseme hii gold imetokeaje hapa, ama hii gold mlikubaliana iingie Kenya kivipi, na sio gold halisi. Hii ni gold fake. Sasa kama viongozi lazima tujue tunawajibika namna gani. Tusiwe tu kwamba tunawachia wananchi ndio wanang'ang'ania hizi mambo peke yao. Huyo mfanyibiashara ambaye sasa anahusika na hiyo gold pia ni Mkenya tu. Lakini wewe kama kiongozi, pengine anatoka kwako kwa constituency yako, lazima ufuatilie uone huyu ni mfanyibiashara na pengine nyuma huko amekuwa akifanya biashara hizo, lakini kwa nini sasa unaanza ama pengine umeanza sasa kuuza gold bandia? Sasa hiyo mimi kama mbunge lazima wewe kama kiongozi ufuatilie hayo, kama wewe binafsi ama ukipitia bunge, ama wewe unaweza hata kuita, anaweza hata kuita
Kitu ambacho mheshimiwa ambaye anafaa kuelewa wakili ni kwamba iwe ni mkate au sukari au dhahabu au euro, kwa njia moja au nyingine itarudi kwa mwananchi, hata yule wa Kitui ya Mashariki ambao unawakilisha.
Yeah.
Ulikuwa na jambo ambalo ulikuwa unataka kusema?
Naam, kakangu. Ajua kidogo nasikia roho
Nitakukata kidogo wakili. Nataka tukamilishe yale ambayo tumekuwa tukizungumza hapa, maanake naelezwa kwamba tuna dakika kama 4 au chini ya dakika 4, dakika 2 toban kukamilisha kipindi. Kwa hiyo nitachukua tu kauli za mwisho mwisho. Taifa lielekee wapi? Wakili, tufanye nini kama nchi kuweza kuepuka mitego hii ya bidhaa gushi na mijadala ya mambo gushi katika nchi?
Asante kakangu, kwa kumalizia tu ni kwamba hili swala ni tishio kwa usalama wa taifa, kwa sababu hivi majuzi kiongozi wa Austria, Vice Chancellor wa Austria anaitwa Hans Christian Schwarz alijiuzulu, na alijiuzulu kwa sababu kuna video iliyotokea mtandaoni ikionekana namna alivyokuwa anaomba msichana fulani kutoka Urusi asaidie katika kampeni zao na akimwahidi kandarasi atakapokuwa mamlakani. Kuja hapa sasa katika haya madai ya gushi, jina lake rais limetajwa, jina lake Bwana Odinga limetajwa. Si mara ya kwanza jina lake rais kutajwa katika mambo ambayo si safi. Afya House scandal, jina lake na jamii yake lilitajwa. SGR kwenda Naivasha, jina lake limetajwa.
Kwa nini unadhani cha muhimu zaidi?
Ni hatari kwa usalama wa taifa, kwa sababu iwapo rais wa taifa atahusishwa na ukweli usichanganuliwe, Leo hii tutajua kwamba ambaye ana uhusiano na rais na zana za kitaifa ni nani. Mwisho, wale wote ambao ni waandani wake rais, Mheshimiwa Rotich, Mheshimiwa Kiunjuri, wote wametajwa katika sakata. Suluhu katika taifa hili si sheria, maana sheria ipo. Suluhu ni wanasiasa wajisafishe roho, wajinadhifishe na waamue kwamba watatendea kazi taifa na si wao. Bila kufix wanasiasa hatutafix shida ya Kenya.
Hatuweza kufix. Sekunde 30.
Shukran. Tujue kama nchi kwamba hatuwezi kutenganisha corruption ama ufisadi na gushi. Kama nchi tufanye bidii ili hao macartels tuwashike na alafu wapelekwe mbele, hii mambo iishe mara moja.
Tuwajibishe. Asante mheshimiwa kumalizia sekunde 30.
Mi chenye naweza sema ni kwamba na nawauliza wanasiasa, nawauliza media, both mainstream na social media. Ya ni sawa kuna shida, lakini tuangalie wakati tunatatua hii shida tusiumize nchi yetu kwa sababu ya mdomo wetu venye tunaongea. Naomba tuweke pressure, wanasiasa waache kulumbana kwa sababu ya haya mambo, kwa sababu inaendelea kuchoma nchi. Media wawache kuelekeza lawama sana kwa wanasiasa, tuelekeze msukumo kwa vitengo ambavyo vinapaswa kufanya kazi.
Shukran sana.
KEBS, DCI ndo wazuie nchi isiharibike, kwa sababu wamepewa madai na wamepewa pesa ya kufanya kazi.
Asante sana. Mtazamaji, bila shaka ni mjadala mpana, na hata kama unakamilika hapa katika jukwaa la NTV Sasa, unaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Imekuwa shani na fahari kubwa kuwa nawe. Tutakuwa na mengi zaidi katika taarifa zetu baadaye kidogo, usiondoke, manake tutakuwa na taarifa kwa lugha ya Kiingereza saa 7 mchana. Tutakuwa tunarudi tena hapa saa 10 na NTV alasiri, na baadaye saa 1 jioni na NTV jioni na mwenzangu Jane Ngoiri kwa taarifa za kutwa nzima. Kwa sasa nakutakia utazamaji mwema, kwa heri.